Ho mame, mlango funguka. Ho mame, mlango funguka. Mlango funguka. Funguka. Ananivuta lakini haniwezi. Mlango funguka. Huo umefunguka.
Hewana umefunguka.
Umefunguka aisee wa jameni.
Ila utai hapa tusingetoboa.
Siamini macho yangu.
Huu naye fundi.
Binti kafanikiwa kufungua mlango.
Asante sana.
Asante sana we.
Bye bye harufu ya nasirudi tena hapa.
Manyuzi, kwa heri kinyesi.
Nyie tu nikimbie.
Hatutoki jamani.
Haya, tokeni nje nyie mapila. Faster faster. Haya, haraka haraka.
Kanatupelekesha. Cheki kanavyotupelekesha kaka dada, sijui kanajionaje, sura yenyewe mbaya kama kalambishwa ndi mchanga.
Toka toka toka. We bibi toka haraka, toka toka toka.
Wewe usinipelekeshe, natoka mwenyewe, sina miguu yako.
We bibi toka nje wewe, acha ubishi, toka toka toka.
Usinipelekeshe, sitoki.
We bibi kachala toka.
Toka bibi wewe.
Hamu ya kunusa nya.
Ebu niacheni nyinyi mie. Mimi kuendeshwa na mtoto 2000 ndo sitaki. Sitaki kabisa kusikia hicho kitu. Eti toka, toka wewe bibi kizee. Hivyo unajua mimi ni nani? Nimepitia gwaride, nimetoka depo, ni askari mkubwa, sio wa kuniendesha endesha ovyo ovyo kama unavyofikiria. Sasa mimi hapa nakwambia sitoki. Nitatoka mimi mwenyewe ninavyotaka. Mlango si ushafunguka bwana.
Sawa, tulia humo ndani.
Halafu we dada na msuko wako huu wa bei rahisi sijui sangita kama utumbo wa bata. Mimi nakwambiaje, hata usingetusaidia hapa, najua mimi ningetoka tu. Kwa hiyo kunisaidia wewe hapa kufungua mlango sio kwamba eti ndo jione mwamba. Naweza kutoka hapa hata bila kusaidiwa na wewe. Mpuuzi mmoja wewe.
Sawa, mimi mpuuzi, ngoja nifunge huu mlango tena.
Acha ujinga wewe binti, usifunge mlango huo.
Nafunga.
Usifunge mlango huo ujue wewe binti, nitakufanya kitu kibaya ujue.
Kitu kibacha nishaufunga.
Usifunge. Kafunga mlango. Jamani, kaufunga mlango huyu binti. Wewe si umesema unaweza kutoka hapa bila kusaidiwa? Ngoja tuone umahili wako. Alafu usinikazie sauti mimi kama nimekuibia mume. Mimi sijakuibia mwanaume, umesikia we bibi? We binti wewe, nimekwambia fungua huo mlango kabla sijakuchukulia hatua za kisheria. Afande Kwicho! Afande Kwicho we! Mkuu! Walishaondoka. Hivi unadhani wenzako wanatamani kuendelea kubaki na harufu hii ya kinyesi? Wewe ndo unajifanya katili kupitiliza. Sasa mimi nakwambiaje? Wewe si umesema unaweza kutoka hapa bila msaada, ndo utoke sasa. Afande Kwicho! Afande Kwicho wewe! We mkuu! Mkuu wa magereza!
Nimekwambia hamna mtu hapa, ashaondoka.
Ndio maana kumbe nalisikia harufu la kwapa kali. Kumbe ni harufu la kwapa lako limeipikwa hadi harufu ya kinyesi. We bibi una kidomodomo sana na matusi. Matusi na kidomodomo vitakuponza. Utauponza humu leo. Sidhani kama naweza kukufungulia tena. Kwa mitusi hiyo sitaweza kukufungulia kwa kweli. Naondoka mimi. Ebu peleka minyongolo yako kichwani huko kama utumbo wa nyumbu. Kwani mimi nimekwambia nina shida ya kufunguliwa? Sina shida ya kufunguliwa hata usipofungua. Sina shida, umesikia wewe? Sawa, endelea kunusa kinyesi. Wewe si shangazi yake na nzi. Endelea kunusa kinyesi shangazi yake na nzi. Bwana we Karunde, na wewe nilikuwa nakutania, ni utani tu, nifungulie mlango.
Mimi mnuka kwapa.
Nilikuwa nasubiri wale wanaume waondoke ili tuongee kama wa kike. Ni utani tu nakutania Karunde. Naomba unifungulie mlango shoga yangu. Nisikilize kwa makini we bibi kizee. Muite bibi yako aje akufungulie mlango kama yuko hai, lakini sio mimi mnuka kwapa. Siwezi kukufungulia. Kwa heri. Hota tena nemie mnuka kwapa. Heti mnuka kwapa tena. Karunde! Mzee Bakari Kiboga, naomba uwe mtulivu. Na kuomba kabisa chonde chonde kuwa mtulivu, maana umejionea wewe mwenyewe mwanao anavolichakaza gereza. Umeona mwanao Shemtoi anavyotrend, ametrendi namba 1 kabisa hapa gerezani. Sasa mimi nakuomba kaa kwa kutulia, tuangalie ni namna gani tunaweza kufanya ili kumtoa hapa gerezani, maana kwa hali hii anayoifanya hatutaweza kumtoa haraka haraka tu. Ah, mwanangu we ana trendi. Mwanangu ana trendi, nimeona hilo hata mimi mwenyewe nimejionea afande Mwantumu. Mwanangu ana trendi, sijui mmemlisha nini hapa gerezani.
Hapa ni ugali na maharage na makande.
Makande na ugali na maharage, ndiyo maana kumbe ile harufu ya kinyesi sijapata kuiona mahali popote mie Bakari Kiboga. Ndiyo maana nimekwambia mzee wangu, unatakiwa uwe mtulivu wa roho na nafsi, kwa sababu lolote linaweza kutokea. Kwa hali hii inayoonekana sasa, mwanao amezidisha, amekithiri kiasi ambacho hakijawahi kutokea hapa gerezani. Kwa hiyo tunaweza tukastopu swala la kumtoa gerezani muda wowote ule. Kwa hiyo lolote litakalotokea ukubaliane nalo tu mzee Bakari Kiboga. Wai mie. Wai.
Nini tena mzee Bakari?
Mwanangu kipenzi.
Kwa nya hii anayoitembeza hapa gerezani. Kaza roho baba.
Gereza saizi limekuwa kama home sweet home. Askari wamekuwa busy sana mjomba. Jana nimekula pleti tatu za makande za makaa. Umesikia kazi hiyo? Nimekula pleti tatu za makande mjomba. Yaani saizi tunanenepa ujue gerezani.
Mjomba Kitundu, askari wamekuwa bize sana sasa hivi hapa gerezani. Sijui tuseme tumshukuru Shemtoi, maana yeye ndo anafanya hawa askari hawatufuatilii tena sisi. Jana nimepata fursa ya kwenda kujisaidia kwenye choo cha mkuu wa magereza mjomba. Yani full energy, full condition air mjomba, nimeenjoy.
Angalia mishavu hiyo, umeona kitu? Hata uchebe wangu wenyewe saizi umenyoka. Yaani Black America, Black America kweli. Yaani toka dogo Shemtoi aje hapa gerezani imekuwa ni raha mustarehe, raha mustarehe mjomba.
Da, sema mimi bana Kitundu, imebaki miezi kadhaa tu nitoke hapa gerezani. Sijui kitaa nitaenda kufanya kazi gani, maana tayari nishazoea hapa.
Myself few days remain together here bro. Hata sielewi sijui tuenda kufanya nini kitaa au tuharibu tena.
Ah, mimi sishauri huo ujinga. Sishauri hata kidogo bwana Kitundu. Maisha ya jela hayana future. Yaani ni bora tukatulie kitaa, tukapambane na ngwe iliyobaki.
Kama ndio hivyo, tuzitumie vizuri hizi siku zilizobaki hapa gerezani, tuchafue. Unajua kuchafua mjomba? Tuchafue.
Tuchafue.
Tukichafue.
Kunyangishi, mbuzi zangu ziko wapi? And who opening the door for them? Kuna binti huyo mmoja amewafungulia, anaitwa Karunde. Halafu kibaya zaidi, eti akaamua kuniacha mimi ndani na kunifungia tena mlango. Karunde? Karunde ni nani huyu ambaye anajaribu kutegua mitego ya mfalme wa gereza Chichi Kinyeshi? Kwanza yeye anajikuta nani hapa gerezani? Kwa nini afungue mlango bila ridhaa yangu? Mimi hata sielewi. Kaja tu hapa kawafungulia mlango akawatoa wote, kanibakisha mimi, halafu kanitukana mme wangu. Shua hii unajitongozesha? Acha kujitongojesha namna hiyo, mimi sio mme wako Bi Kachala. Alafu kwa nini huyo binti awatoe wote hapa gerezani akubakishe wewe? Au harufu ya kinyeshi imekuvutia? Hata haijanivutia, haijanivutia kwa kweli. Ngoja nikusimulie. Yule binti bwana alikuja hapa akafungua mlango. Kidi, kidi kausukuma yeye huku akiongea maneno yake ya kichawi. Alivyofungua akawa anasema eti Shemtoi, Chizi Kinyesi mpuuzi tu, mtoto wa kike kwangu. Nikamwambia wewe usimtukane mme wangu. Ndipo aliposema wewe unajifanya mjanja, akanibakisha huku ndani. Mbona kama mashomo hayo?
Sio masomo baby.
Kwa hiyo unataka kunambiaje Bi Kachala? Nifungulie mlango bebi wangu.
I say, bwana, mbona nasikia harufu ya nya? Hii kunanuka harufu mbaya sana hapa. Lakini anyway, halijanileta hilo. Nimekuja kufanya ukaguzi wa wafungwa wawili ambao wanakaribia kutoka gerezani muda sio mrefu. Sasa nilitaka nizione faili zao kwanza. Sawa mkuu. Sasa sijui kama unaweza kukumbuka majina yao, maana kompyuta ina majina mengi kweli kweli, iwe rahisi kuwatafuta. Majina yao nafikiri ni nani? Nani yule bwana? Kitundu na Kombo. Okay, ngoja tuwatafute mkubwa. Imekuwaje tena? Mbona kompyuta imewekwa singeli? Afande. Yes mkuu. Hivi uko serious kweli wewe? Nimekuja kufanya uchunguzi wa majina ya wafungwa unaniwekea singeli? Mami, mkuu, mimi mwenyewe sielewi hiki kinachoendelea kwa sababu nikiangalia hapa kompyuta sioni majina ya wafungwa, naona singeli tupu.